Pentagon yaipiga wizara ya mambo ya nje ya Marekani kuhusu kuipatia silaha Ukraine. Gazeti la Politico limefichua kuwa serikali ya Marekani imegawanyika kuhusu namna ya kuipatia Ukraine silaha katika vita baina yake na Russia, likitaja upinzani ulioonyeshwa na General Mark Milley, mkuu wa majeshi ya Marekani anayemaliza muda wake. Kwa mujibu wa afisa mmoja mwandamizi wa serikali ya Washington ambaye amezungumza kwa sharti la kutotajwa jina lake, misuguano imejitokeza wazi pia kati ya jeshi na wizara mambo ya nje ya nchi hiyo. Politico limeandika kuwa muhula wa miaka 4 ya Milley akiwa kamanda mkuu wa majeshi ya Marekani unamalizika wiki hii na nafasi yake itachukuliwa na Jackie Brown, mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la anga la nchi hiyo, na kuongeza kuwa mapokezano hayo hayangefaa kuja katika wakati hatari zaidi kwa kuzingatia hali ya mgogoro wa Ukraine. Kwa mujibu wa gazeti hilo, katika kipindi chote cha uongo wa Milley, Pentagon mara nyingi ilikosolewa na maafisa wa Marekani kwa madai ya kutotuma silaha kwa Ukraine haraka kama inavyohitajika. Milley amekuwa akisisitiza kwamba lengo lake lilikuwa kuipatia Ukraine silaha inazohitaji katika wakati husika badala ya kukabiliana na maombi yote yanayowasilishwa na Kiev. Kamanda huyo mkuu wa majeshi ya Marekani aliibuka hasira nchini Ukraine mwaka jana alipoitaka Kiev itumie fursa hiyo kutatua mgogoro wa vita wa Russia kidiplomasia. Serikali ya Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky imekataa kufanya mazungumzo yoyote na kufanya suluhu na Russia na kutangaza kuwa ushindi wa kijeshi ndilo chaguo lake pekee. Lakini haki kufikia mwezi uliopita wa Agosti, na huku operesheni za kijeshi za Ukraine za kujibu mashambulizi ya Russia zikishindwa kupata tija inayotarajiwa, ikulu ya White House iliripotiwa kukiri kwamba Milley alikuja na hoja ya msingi na kwamba nafasi ya kufanya mazungumzo ilikuwa imepotea. Russia inautazama mzozo wa Ukraine kama vita vya uwakala wa magharibi dhidi yake, ikisema kwamba Washington itapigana hadi Ukraine wa mwisho. Vladimir Putin asema hivi sasa tumo katika kuunda silaha za hali ya juu zaidi ya nyuklia. Rais Vladimir Putin wa Russia ametuma salamu zake za pongezi kwa wafanyakazi wa nishati ya nyuklia ya nchi hiyo, akisema kuwa shirika kubwa zaidi la nyuklia la nchi hiyo linajulikana kwa jina la Rosatom limo katika kuunda silaha za hali ya juu zaidi kwa ajili ya kuweka mlingano sawa wa nguvu duniani. Kwa mujibu wa shirika la habari la FAS, Vladimir Putin amesema hayo na kuongeza kuwa shirika hilo kubwa la nyuklia la Russia linaendelea kuzalisha silaha zinazotumia teknolojia ya juu zaidi ya nyuklia. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, rais huyo wa Russia pia amesema ni jambo la furaha kuona kwamba leo wafanyakazi wa shirika la serikali la Rosatom, wafanyakazi wa makampuni maalum na vituo vya utafiti wanafanya jitihada kwa nguvu za ajabu katika kutatua changamoto mbalimbali za teknolojia. Wanafanya ubunifu wa kipekee katika sekta za nishati na anga, tiba kwa kutumia nishati ya nyuklia kulingana mazingira na teknolojia ya nyuklia inayotumiwa na manuari wa vyombo vya baharini vya kuvunja mabarafu. Akisisitiza kwamba wafanyakazi wa sekta ya nyuklia ya Russia wanaendelea na miradi ya taifa katika kuimarisha miundombinu ya baharini, kompyuta na utengenezaji wa vifaa vya ubunifu. Amesisitiza tena kwamba wataalamu hao wa Russia wanashughulikia pia suala la kuunda silaha za hali ya juu ambazo zina uwezo wa kuimarisha mlingano wa nguvu za kimkakati duniani. Rais huyo wa Russia ameongeza kuwa ni muhimu kwa wanasayansi wa nyuklia wa nchi yake kukuza uhusiano wa ushirikiano amilifu na washirika waaminifu wa kigeni ambao Russia inaweza kushirikiana nao bila ya wasiwasi wowote. Na hatimaye NATO yazidi kuiunga mkono Ukraine. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amekutana na Rais Volodymyr Zelensky mjini Kiev wakati wa ziara ya pili nchini Ukraine tangu uvamizi wa Urusi mwezi Februari mwaka jana. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, Stoltenberg amesema wanajeshi wa Ukraine wanaendelea kupata mafanikio katika uwanja wa mapambano dhidi ya wavamizi wa Urusi. Katibu mkuu huyo wa NATO ameeleza kuwa wa Ukraine wanapigania familia, mustakabali na uhuru wao, tofauti na Urusi inayolenga tu kupanua mamlaka yake. Zelensky ametangaza hati mpya ya pamoja inayoweka bayana hatua za kinadharia kwa Ukraine kufikia viwango vya NATO. Kwa mwezi kadhaa sasa, serikali ya Kiev imekuwa ikishinikiza kupewa wanachama kamili wa NATO na Umoja wa Ulaya pindi tu vita vyake dhidi ya Urusi vitakapokwisha. Vikosi vyake pia vimethibitisha mkutano huo kwa kuandika kwenye ukurasa wao rasmi wa Facebook kuwa Haftar amefanya mazungumzo na Rais Putin na Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu bila ya kutoa maelezo zaidi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ameeleza kuwa Haftar na Putin wamejadili juu ya hali ya mambo nchini Libya na ukanda huo kwa jumla. Kulingana na vyombo vya habari vya Libya, huo ulikuwa mkutano wa kwanza kati ya wawili hao tangu mwaka 2019. Haftar anayeongoza utawala hasimu kwa serikali ya Libya inaungwa mkono na Umoja wa Mataifa nchini Tripoli kwa muda mrefu, amedumisha uhusiano na Moscow na anategemea sana msaada wa kijeshi kutoka kundi la mamluki la Urusi la Wagner. Sasa ni kupeleke barani Afrika. Traore, uchaguzi sio kipaumbele Burkina Faso. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso, Kapteni Ibrahim Traore, amesema uchaguzi nchini humo sio kipaumbele ikilinganishwa na hali ya usalama. Traore ameeleza kuwa hakutofanyika uchaguzi hadi nchi hiyo itakapokuwa salama na kumwezesha kila mtu kupiga kura. Traore ameyasema hayo katika hotuba iliyopeperushwa moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa karibu mwaka mmoja baada ya kuingia madarakani kwa njia ya mapinduzi. Kiongozi huyo wa kijeshi ambaye ameahidi kuirejesha Burkina Faso kwa utawala wa kidemokrasia na kufanya uchaguzi mnamo Julai mwaka 2024, pia ametangaza mabadiliko ya katiba ili kuwakilisha sura ya kitaifa. Wakati Traore alipotoa madaraka, alijipa miezi miwili hadi mitatu kuimarisha usalama, ila mwaka mmoja baadaye nchi hiyo ya Afrika Magharibi bado inakabiliwa na mashambulizi kutoka makundi ya wanamgambo. Na pia ni kuambie uchunguzi wa jaribio la mapinduzi Burkina Faso unafanyika baada ya kutiwa mbaroni maafisa wanne. Burkina Faso imetangaza kuwa maafisa wanne wametiwa mbaroni na wanashikiliwa kizuizini siku moja baada ya serikali ya kijeshi kutangaza kuwa imezima jaribio la mapinduzi. Mwendesha mashtaka wa kijeshi Ahmed Fernand amesema kuwa maafisa hao wanne wanashukiwa wa kuhusika na njama dhidi ya usalama wa serikali. Aidha, amesema kuwa wengine wawili wako mafichoni na wanaendelea kuaswa. Utawala wa kijeshi ulisema Jumatano jioni kuwa idara ya upelelezi na usalama zilifanikiwa kuzima jaribio la mapinduzi. Mwendesha mashtaka wa kijeshi anasema uchunguzi umeanza na anatoa wito kwa walioshuhudia kile anachokiita majaribio ya kuyumbisha nchi kujitokeza na kusema kilichotokea. Hata kabla ya tangazo kwamba njama ya mapinduzi ilikuwa imezimwa, kulikuwa na dalili kuwa mambo hayakuwa sawa ndani ya jeshi. Jaribio hilo la mapinduzi limezimwa ikiwa ni chini ya mwaka mmoja tu tangu rais wa mpito Kapteni Ibrahim Traore achukue mamlaka. Siku ya Jumanne iliyopita, mamia ya waandamanaji wanaounga mkono baraza la kijeshi linalotawala Burkina Faso walimiminika katika mitaa ya miji mkuu Ouagadougou kuonyesha uungaji mkono wao kwa baraza hilo. Kutokana na uvumi wa kile kinachosema kuwa ni uasi unaokaribia dhidi ya utawala wa sasa, mwezi Oktoba mwaka jana, baraza la kijeshi nchini Burkina Faso lilitangaza kwamba Ibrahim Traore atachukua nafasi ya rais wa nchi hiyo na uongozi wa jeshi. Hatua hiyo ilichukuliwa takriban wiki moja baada ya mapinduzi yaliyoongozwa na Kapteni Traore ambayo yalimuondoa madarakani mkuu wa baraza la kijeshi Paul Henri Damiba ambaye alikuwa akiongoza nchi hiyo tangu mapinduzi yaliyotokea mwanzoni mwa mwaka huu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa wababa wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.